So drinking is not bad.
Don't get drunk. Me, I'm talking about venye Biblia inasema. Inasema don't get drunk. I say me don't drink.
So you can drink.
Don't get drunk.
But you can drink. Akona kipuli na pia masikio yote mawili akona kipuli, vipuli na kuna rasta. Alafu wewe ni praise and worship leader kanisani, si ndio?
Yeah.
Hiyo inakuwaje? Mimi naitwa Presenter Kai, nachukua nafasi hii kwa moyo mkunjufu sana kuwashukuruni kwa kunifikishia subscribers zaidi ya 100,000. Najua haijakuwa safari rahisi, lakini kwa sababu ya upendo wenu tumefika mahali tumefika, na najua kwenye tunaenda ndo ni mbali zaidi. Kama huja subscribe, ndo mara ya kwanza umeingia kwenye hii channel, basi nionyeshe upendo kwa kusubscribe, weka comment yako, alafu tusonge mbele.
Nataka imani ya kuwasha moto pasipo na moto huo. Nataka mimi amini na nikiri upo. Nataka mimi nipate mwana pasipo na matarajio. Idumishe imani yangu isipote, idumishe. Mungu wangu nakuomba irudishe, hii, isipungue iongeze, idumishe. Yep.
Hapo kwa idumishe imani yangu iongezeke, labda kutanipatia mimi swali.
Yeah.
Katika kanisa najua wewe ni kiongozi wa praise and worship. Wewe ni praise and worship leader.
Yeah. Yes.
Praise and worship leader, labda mimi nikikua nikiwa mdogo tulikuwa tunaambiwa kuna kuingia kanisani na rasta. Wewe hebu geuka hivi kwanza, geuka, tunataka videographer director aone vizuri.
Yeah.
Huyu jamaa ako na kipuli eh?
Yeah.
Ako na kipuli na pia masikio yote mawili ako na kipuli, vipuli na kuna rasta. Alafu wewe ni praise and worship leader kanisani, si ndio?
Yeah.
Hebu tueleze kwanza ile experience kwanza washirika kanisani, mchungaji wako.
Yeah.
Mchungaji kwanza amekukubalia hivyo labda kuhudumu katika madhabahu
Yes, kwanza mi naweza sana kumpongeza my pastor because he's the one who saw me first.
ukiwa hivi
Yes, nikiwa hivi. Na naweza nikasema confidentially kama si yeye kunikubali jinsi nilivyo, singekuwa mahali niko sahi. Because aliniembrace mimi nikiwa na madhaifu, nikiwa na hizi vitu zangu zote ambazo niko nazo. When I met him I was smoking bhang. Nilikuwa nafanya vitu mingi sana za huku nje. But he accepted me vile tu nilivyo na akanilead through Christ. So yeah, negativity zinakuanga bro. Nikianza church kuna watu walikuwa wanasema this boy ni kama hakuna upako hivi, but it's been like 5 years now na wote tumesha generate friendship because they believe in my faith na pia niko evident kuwa I'm born again Christian. Yeah.
kanisani pale, labda washirika wenzako, ile hali ikoje labda?
At first it was very very tough because again I love my hair. Mi ni youth. Na I felt wakati nimeokoka God has called me to my generation. Na kuna youths wengi sana wenye wako kama mimi. Unaona? So I think the best way actually God mi nafeel amenitumia kama asset because with these looks nimekuwa able ku pull up my fellow youths ambao wako kule. Kuna wasee wako na madread, wako na matatu. You can't, huwezi kawaambia waende huko wafute matatu, sijui sikio walitoboa wazibe, wanyoe. These guys, they are comfortable and they love themselves. Tunawapokea tu vile walivyo na hivyo ndo grace ya God hufanya. Yeah.
Kwa hivyo wewe uko sawa labda kukubalia mtu ndani ya Kristo akiwa kama wewe tuseme, akuje pale kama maybe anavuta bangi, ana pombe anakunywa, ametoboa masikio na ni mwanamume labda na rasta ziko pale, labda kwa imani Biblia labda linatueleza namna gani?
Kwanza mi nafikiri kanisani ni kama hospitali bro. Watu wanakuja pale, watu wenye shida zao mingi. Unaona mtu amekuja mlevi, unamfukuza, ataponea wapi? So for me nilikuwa embrace nikiwa navuta bangi. Hata nakumbuka niliattend church mara kadhaa, bado na struggle kuacha bangi. Unaona? But because of the power of God na kukaa karibu na presence yake na teachings, ikanifanya polepole nikashindana na hizi za dunia, nikaacha mwenyewe. Mpaka ukiniuliza leo, it was not by my power because mi mwenyewe nilitry sana kuacha bangi bro.
Sana sana sana, but God ndo akanilead. For me I think kwanza naweza nikasema Christ alikuja for the lost, so to embrace hawa wasee ambao wanakaa wame lost sana kwanza, because at the end of the day Mungu alituambia go out there and make disciples, unaona? So if sisi wenyewe ndo tutaanza kuwa condemn hawa wasee kwa sababu msee ako na kipuli tunamjudge. Siku hizi Mungu anaangalia moyo, hatuangalii matendo tena ama sorry, hatuangalii looks ama nini. God anaangalia from the heart, na hapo ndo kuna chemichemi ya uzima. Yeah.
Naamini kabisa kwamba kwa sababu wewe ni kiongozi kwenye praise and worship, kuna watu ambao unawa guide, unawa lead na tunaamini katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Kweli.
Labda ishawahi kutokea hata siku moja Roho wa Mungu akakwambia labda iko sawa ama toa hivi, vitu kama hivyo labda.
Unasema kutoa hizi vitu ama?
Yani look ya kwamba sasa umepewa rubber stamp na Roho wa Mungu kwamba mwanangu uko sawa, wachana na maneno ya watu, ama akwambie mwanangu tengeneza kidogo.
Hii ni Gen Z generation. Hichi ni kizazi ambacho watu wana michepuko mingi, watu wana understand tofauti, watu wamefunguka akili sana, unaona? So for me, mimi niko very very comfortable kwa sababu let me give you example. For example, church kwetu I used to worship nikiwa na hii hat, this one. But sasa kukakuwa kuna some mothers wanasema, "Ah, mazee, this boy bana, kuna kauwepo fulani unakanyima hapo kivaa madude." But for the sake of them, unaona, eh? For the sake of them, because pia Biblia inasema kama chochote ambacho unafanya kina affect mtu mwingine, take it away. So I had kutoa hii kofia, but kwanza I understood kwanza hawa watu pengine hawana knowledge because it's about the heart, unaona, eh? Na because of them, ili nisiuje nikawasababisha wao kupotea because of my looks, nikatoa kwanza nini, kofia. But venye tunaendelea, nimekuambia when people understand your vision and understand your faith in Christ, wanakuanga tu wana get used na your ministry. For now sisi tuna born, nikitaka kuja na hii nakuja nayo, and they are okay because they believe who msee kuna mahali ametoka, na it's very very confidential because wamekuwa part of my journey. They can see through where I've come from, mahali God amenitoa, the things that I was doing at the past na where nimefika. So for me, kama wewe vitu ambazo unafanya unaona zina affect watu, if you can convince them and know kuwa you're serving a true God, well, but kama itafanya wao watende dhambi, toa.
Umeongea pointi moja nzuri sana ya kwamba kama unafanya kitu ambacho hicho kitu kitasababisha mwingine labda kutoamini Mwenyezi Mungu, wache kukifanya.
Wacha kukifanya.
Lakini kama una uwezo wa kuwashawishi wale watu waamini kwamba chenye nakifanya ni sahihi, basi washawishi.
Washawishi at least wa understand, because it's all about understanding. Neno ya Mungu kila kitu ni kujua the word. If now Biblia pia inasema if you know the word, it will set you free. So maybe they don't have the understanding of the word of God, because mimi I don't see any problem na looks za mtu, bro. As long as huku ndani kuko safi, everything is good to go.
Tueleweshe sasa pia tuelewe vizuri ya kwamba sasa kuingia kanisani ukiwa na vipuli, ukiwa na rasta, ukiwa na mwonekano wowote si dhambi mbele za Mungu, kwa sababu Subiri Jay, wewe ni praise and worship leader na kuna mtu ambaye hajaokoka, kuna mtu ambaye ameokoka leo, ameokoka jana na ana watch hii interview anasema, "Ah, kumbe huyu jamaa ni sawa vile."
Kweli.
Tusaidie tuielewe ya kwamba as long as nimeokoka na vipuli na rasta na nini na nini na nini, si dhambi mbele za Mungu. Tuelewe, hata kama uko na maandiko pia ukitusaidia nayo itatusaidia zaidi.
Let me use this example first. Eh? Assuming you are pastoring a church somewhere and then pale kuna youth kama mimi, unawaambia toeni hizi dread bana, mkai vizuri, unaget? And then some few years mbele wewe una invite a preacher from South Africa or from US or from Kenya, anakuja pale ako na madread. Unaona? That's actually title yake ni apostle somebody. And ako na dread na ako na vipuli.
But ako na dread.
Utaambia aje wale vijana? Unaona? It will be very very hard on you because first you have to understand. Mimi kitu ya kwanza ambacho nime understand, Christianity is about heart. Unaona? So kuna mayouth wengi pale nje, a lot of youth mazee, tunakuwa judged na the way we look.
Some of us, mimi naweza nikakwambia a lot of talented youth. Unajua mimi nikianza mziki, I used to sing secular music. Not that sijai record, but nilikuwa more rooted na world. Unaona? And I was like this, kama si upasi kuniembrace jinsi nilivyo na kunipenda mimi jinsi na kunipatia nafasi ya kugrow, because it's a process. Christianity ni process. Haukui tu Mkristo leo na umekuwa. You need to go through a lesson ndo uweze kufika ile point. So kama mimi singekuwa embraced vile nivyo, sidhani kama ninge. Alafu other thing, I will actually, yani ningeomba kila mtu to embrace wase ambao wamekuja. For example, kuna tattoo. Usione msee ako na tattoo, yani mjudge sana. Maybe that is part of past yake and whatever alifanya, maybe akiwa ajui or something like that. Mwingine ameweka dread because ana love, lakini kwa sababu ya the knowledge, now we don't have the correct knowledge, tunakuta hawa sasa tunawapush. Na maybe these are the, mimi kwanza nimekuwa tunda nzuri sana church kwetu because I'm a fruit, I'm a worship leader. Kama ningekuwa chased away, singekuwa mahali niko sasa bro. But because they embraced me. Biblia inatukataza vitu vingi. Wakati unataka kuambia mtu asikuje church kwa sababu ya dread, sisi mwanangu wanaume hufai kupiga kati. Hiyo ni Biblia inasema hivyo. So mapasta wote ambao wanapiga kati wanafanya dhambi. Hufai kuvaa nguo za rangi mbili.
Biblia hiyo.
Yes, that is Bible. Tuta Google baadaye tutaandika scripture hapo. But kuna a lot of thing, good thing that Christ came, kwa sababu Mungu alikuja kutuokoa na the grace. Mungu alikuja na grace ambayo imepitiliza grace ya ulimwengu. And that's why we were saved by grace. Kila mtu jinsi tulivyo. Mungu kwanza actually amesema mimi nilikuja kwa hawa ambao wamepotea, because those are the one that I need. Vile vile ulivyo kuja kwangu hivyo hivyo, I will embrace you, and that is God and that is grace. Yeah.
Ushe kukutana na wanajamii labda wanakuhukumu mwenye dhambi yule?
Yeah, nimepatana na hizo a lot of times. Niko na event yangu inaitwa Moment with Subiri Jay. I normally go to the street and encourage my fellow youths because I believe God has called me to my generation. Lakini wakati tuko huko unakuta kuna wasee wanakuangalia, eish, wewe ni kama ambaye you are not acting what you are speaking, you are not doing this because of the dread. Unaona? So hizo negativities zinakuanga a lot, a lot, a lot kwa society. But again, I know myself. I know I was called to do what and nani ambaye ameniita. And kwa nini I'm just serving the purpose. Zengine watu hata waseme nini, waseme nini, by the end of the day ukisikiza mwanadamu bro, utaenda. Yeah.
Sawa, najua ni mengi tumezungumza.
Yes.
Naomba pia wewe ambaye una watch hii niambie mtazamo wako ni gani? Ndugu yetu hapo ako sawa? Maneno yako kwake ni gani? Usijali, usijali. Sisi tunapitia comments zote hapa. Kwa hivyo tupatie comment yako, na anaitwa Subiri Jay. Ako na YouTube channel, mbali na kwamba yeye anaongoza pale kwa kanisa kama praise and worship leader, yeye ni artist. Kati ya zile nyimbo zote ambazo umezifanya, favorite song yako ni gani?
I actually love almost all my songs, but the recent song ambayo nimeandika inaitwa Idumishe, ambayo imetoka tu juzi. I can say that it's the song of the moment. Ni song ambaye inaongelelea usasa hivi katika maisha yangu na pia katika maisha ya watu wengi, because basically the song talks about to kuambia God aidumishe, to strengthen our faith in him, because of the things ambazo zina happen kwa hii world sahi zinafanya sisi tuna draw away from God. So I'm basically asking God, kama ni magonjwa ambayo si yanatiba, I believe that utaniponya. Kama ni vitu ambazo siwezani navyo, kama ni uchungu ambao niko nao unanifanya nirudi nyuma, take it away and strengthen my faith kwa God. That basically it.
Sasa hivi uko na nyimbo kama ngapi hivi
Na nyimbo kama 26 hapo kwa YouTube, yani kuna kama 24, 25 there.
kwa YouTube?
Yeah.
Waambie wanaweza wakaenda wapi? Wa subscribe pale alafu wa watch ngoma.
So yes guys, mimi naitwa Subiri Jay, that is Subiri ya wait kwa Kiswahili, and then J ya Jay. Of course kwenye YouTube @SubiriJay, kwenye streaming platform zote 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 kama Subiri Jay. Fikeni pale muone kijana ambaye amesaidiwa na Mungu. Yeah.
Mbona unasema kijana ambaye amesaidiwa na Mungu?
My brother, I was lost. I was lost. Kama si God, mimi, and I will confess this over and over and over. I acknowledge love ya God kama maisha yangu, kwa sababu kama sio yeye ningekuwa very far. Me, I was into the world. Nilikuwa every weekend lazima niende club. Unaona? Nilikuwa navuta vitu za ajabu ajabu.
Kwani kwenda club ni mbaya? Mtu anaweza akakuuliza hivi, mwenye anaenda club anaweza sasa hivi aulize, kwani Kwenda club ni mbaya?
Sina shida na mtu ambaye ameamua anaenda club. But when ukienda club uende ulewe, urudi nyumbani upigane na familia yako. Juzi nilikuwa naona video nyingine, jamaa amekuja kwa nyumba kidogo kidogo ameamua aende haja kwa coach kusumbua tu bibi yake. So if you are getting to that point ambapo after umetoka sherehe zako unaenda kusumbua watu wengine, that is very bad and it's against the Bible.
So drinking is not bad.
Don't get drunk. Me, I'm talking about venye Biblia inasema. Inasema don't get drunk. I say me don't drink.
So you can drink.
Don't get drunk.
But you can drink, right?
I say me you can drink. Inasema don't get drunk.
Hiyo ni kumaanisha usinywe kupitiliza ukalewa, lakini unaweza kunywa mvinyo.
Yeah. Haijasema unaweza kunywa because tunasema tunafuata Biblia. Inasema don't get drunk. Usilewe, yani usilewe.
Lakini unaweza kunywa.
Maybe.
Kwa hivyo hata Mkristo ambaye anakunywa ako sawa.
Mkristo ambaye anakunywa
Anakunywa lakini halewi.
Anakunywa lakini halewi. For me I will say it depends with the type of Christianity you are.
Kwani kuna types gani ngapi za Christianity?
Sijasema hivyo kusema kuwa kuna makundi ya Kikristo, but for me, mimi venye niko hivi, mimi kuna watu ambao wananiangalia, they look up to me. So when they see me drunk, ninakuwa na portray kitu gani katika jamii na pia katika kizazi changu na ambacho kinakuja. So that's why I don't drink, I don't do anything. But that's why nimesema ukienda sherehe zako, be a gentleman. Ukirudi nyumbani, don't sumbua kila mtu. Unaona? Be cool with yourself na uende tu kama people are okay with you that way. It maybe one day utapata revelation and not to drink kabisa kabisa, but kila mtu na position yake katika ufalme wa mbingu. Yeah.
Kila mtu ako na position yake, sawa. Najua tumeongea mengi sana na asante kwa kuchukua muda wa kutizama hii interview. Huyu anaitwa Subiri Jay. Muoneshe love kwa kuenda kusubscribe kwa YouTube channel yake na kuna nyimbo mpya. Nipe akapela wimbo mpya bro, tumalize.
So yes, idumishe imani yangu isipote, idumishe, irudishe, isipungue, iongeze, idumishe. Nataka imani ya kupona gonjwa lisilo na tiba ilo. Nataka imani ya kuwasha moto pasipo na moto huo. Nataka mimi niamini na nikiri upo. Nataka mimi nipate mwana pasipo na matarajio. Oh, hey, hey.
Sasa tutamaliza. Asante sana. Mimi naitwa Presenter Kai na niko na Subiri Jay.